Leo tuko na kikao cha kamati kuu ya chama ambacho kimeanza jana tarehe 8 mwezi wa 8, kinaendelea leo tarehe 9 na tunategemea kuhitimisha leo kikao hicho. Ndani ya chama kila kitu kiko shwari. Hayo mnayoyasikia huko nje ni dalili tu za kuonyesha uhai wa chama. Wewe fikiria Chadema isipozungumzwa kwa muda wa wiki moja nchi hii kitazungumzwa nini?
Lakini anazungumzia vitu vinavyotoka ndani ya chama. Tumesikia kwa mathalan makamu mwenyekiti akitishia kuondoka Chadema. Hilo sio jambo jepesi.
Hajatishia kuondoka makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti ametumia kauli ya baba wa taifa wakati mzee Rashid Kawawa aliposema yeye hataondoka CCM, atabaki CCM mpaka kifo chake. Mwalimu Nyerere akamwambia ujasiri huo mimi sina, kwa sababu CCM sio mama yangu wala baba yangu. Siku CCM ikiondoka kwenye misingi yake, sina sababu ya kubaki. Hali kadhalika makamu mwenyekiti amesema hivyo, na hata mimi nitasema hivyo. Siku Chadema itakapoondoka kwenye misingi ya kuundwa kwake, itakapoondoka kwenye misingi ya sera zake, kuna sababu gani ya kuendelea kubaki wakati tuko kwenye Chadema? Kwa sababu kuna misingi ya kuundwa kwa chama hiki.
Kwa kiongozi mkubwa kama huyo kutoa kauli kama hiyo, na tukiangalia hivi karibuni kiongozi wa ngazi ya juu tu ametoka Chadema amekwenda Chama cha Mapinduzi na kutoa tuhuma nyingi sana, tutazungumzia hiyo. Lakini kauli kama hiyo inapotoka wakati kama huu, watu wanajiuliza kitu gani kinatokea, kwamba Chadema inatoka kwenye misingi yake.
Ingekuwa imetoka kwenye misingi, wala kamati kuu leo isingekuwa imekaa hapa. Ndio maana amesema ikitokea, maanake haijatokea, hata kuwa na sababu za kuendelea kubaki Chadema. Na ni sahihi, kwa sababu watu wako Chadema kwa sababu ya jambo ambalo tunalipigania. Tumekubaliana, tuna katiba yetu, kanuni zetu. Sasa siku tunatoka nje ya hiyo mistari, hakuna sababu ya watu kuendelea kubaki Chadema. Unabaki kwa sababu ipi wakati kilichowaunganisha hakipo? Kwa hiyo makamu mwenyekiti ametoa hiyo kauli kama tahadhari na alikuwa anajibu swali. Lakini kusema kwamba kuna kiongozi mkubwa ametoka, wametoka wengi, na wala huyu hapo sio kiongozi mkubwa. Aliwahi kutoka katibu mkuu wa chama, tena sio mmoja, wawili, Dr. Slaa, Dr. Mashinji. Walikuwa viongozi, hao ndio viongozi wakubwa. Sasa lakini chama kiliendelea kubaki kwa sababu kiko ndani ya misingi yake.
Unakubali kauli kama hizo zinapotoka mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi, hata wanachama wa Chadema wenyewe wataanza kuwa na wasiwasi kitu gani kinaendelea?
Wanachama wetu wanaweza wakawa na hofu kwa sababu ya tafsiri na ujumbe unafikaje. Kwa hiyo hiyo hofu ni kweli kwamba inatokea kwa wanachama wetu, lakini tunachotaka kuwathibitishia tu ni kwamba chama kiko imara, kamati kuu inaendelea na kikao cha siku mbili, tunaendelea na ajenda nzito kweli kweli ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi kwa mustakabali wa taifa letu na chama chetu.
Kamati kuu hii imekaa kutokana pengine na mashaka ya wasiwasi wa kuwepo na mtikisiko ndani ya chama,
Hapana, ni kamati kuu ya kawaida kwenye kalenda yetu. Katiba yetu inasema chama lazima kifanye kamati kuu za kawaida mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hii tuko kota ya tatu. Kwa hiyo ndio tumefanya kamati kuu ya tatu ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka tunatimiza zile kamati kuu 4, lakini tuna kamati kuu za dharura ambazo kwa mujibu wa katiba yetu zinaruhusiwa. Kwa hiyo hii ni kamati kuu ya kawaida, ndio maana ina, hapana, sio ya dharura.
si ya dharura hii.
Ina misururu ya ajenda kuanzia yatokanayo kupitia miutasari. Ingekuwa ya dharura huwa haikai siku mbili, kwa sababu inakuwa haina mambo mengi. Kamati kuu ya dharura inajadili jambo moja mahususi. Sasa hii ina ajenda karibia 10 kwa sababu ni ya kawaida na ilipangwa siku nyingi tu.
Na kamati kuu hii itatoa pia mgombea urais.
Hapana, ajenda ya mgombea urais kwenye kamati kuu hii haipo, haijajadiliwa kwa sababu wakati wake ukifika, tuna utaratibu wa kuteua mgombea urais ndani ya chama chetu. Kanuni zetu zinasema, kwanza tuna muongozo kabisa uko ndani ya katiba unaozungumzia mwongozo wa watiania. Mtu anayetaka kugombea urais, hatua ya kwanza anawajibika kuandika barua kwa katibu mkuu kueleza nia yake hiyo.
Katibu mkuu anapaswa achukue hiyo barua ailete kwenye kamati kuu. Kamati kuu itafanya utafiti kuhusu mtu huyo kama anatosha au hatoshi, alafu itawasilisha kwenye baraza kuu. Baraza kuu nalo sasa litawashindanisha kama wako wengi, alafu litapeleka kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo tuna mchakato na mchakato wake bado haujaanza.
Lakini hivi karibuni tumemwona makamu mwenyekiti akionyesha pengine dalili na kusema kwamba yuko tayari kuchukua nafasi hiyo. Hiyo inaashiria kwamba ameshaonyesha nia.
Sasa nia yake kwa mujibu wa mwongozo anatakiwa amwandikie katibu mkuu. Sasa kama ameshamwandikia katibu mkuu, kamati kuu bado haijajulishwa kwa sababu mchakato huo bado. Jambo lililotangazwa mwezi Januari mwaka huu kule Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ni watiania wa ubunge, udiwani na wa serikali za mitaa. Wa serikali za mitaa wanaandika kwa makatibu wa majimbo, wa udiwani wanaandika kwa katibu wa majimbo, mkoa mpaka kanda na ubunge. Lakini kwa taifa ni mtiania wa urais.
Lakini kikawaida katiba na mtu yote anaruhusiwa kutangaza kwa vyombo vya habari kwamba ana uwezo bado na nia ya.
Tunasema kutangaza kwenye vyombo vya habari sio sahihi kwa mujibu wa mwongozo wetu. Mchakato wetu huko kama nilivyoeleza kwamba unaandika nia yako, kwa sababu kila mtu hatujui ni watu wangapi wanataka kugombea urais. Ili katibu mkuu aweze kucoordinate hao wagombea, ni lazima sasa apate taarifa rasmi. Kwa hiyo mchakato wetu unasema unamwandikia katibu mkuu, katibu mkuu atapeleka kamati kuu na kuendelea. Kwa hiyo swala la kutangaza ni swala la sasa la ofisi ya katibu mkuu kwamba nimeshapokea watiania 10. Ndio yeye anapaswa aseme kwa sababu ya kuheshimu huo utaratibu na huo mlolongo.
Lini tutafahamu wagombea?
Bado kwa sababu milango imeshafunguliwa, lakini sasa ni lini? Ni baada ya kamati kuu kupokea hiyo orodha kutoka kwa katibu mkuu, ndio tunaweza tukaanza kufahamu ni wakina nani wana nia ya kugombea urais.
Kwa hiyo inawezekana kama kuna mwanachama yoyote au kiongozi yoyote ametangaza nia au ameonyesha dalili amekiuka misingi ya chama.
Kama alimwandikia katibu mkuu atakuwa hajakiuka chochote, kwa sababu kinachotakiwa ni katibu mkuu kutaarifiwa, ili pia
Na ni nani anatangaza? Mgombea mwenyewe au katibu mkuu?
mgombea kuonyesha nia yake hadharani. Kama amefuata huo utaratibu haina shida, lakini kama hajafuata huo utaratibu ndo mahali shida inaanzia. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa ni kwamba mchakato wetu ni kwamba katibu mkuu anaandikiwa ngazi ya urais, ngazi ya uwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama taifa. Mwongozo huo uko kwenye katiba yetu, kipengele G kinaeleza hatua kwa hatua.
Na kama kuna watu wamekiuka, hatua gani mtawachukulia?
Katiba yetu iko vizuri sana. Chadema ni chama ambacho tuna katiba ambayo imekuwa tested. Sasa sijui tested Kiswahili ni nini?
Imejaribiwa vilivyo.
Imejaribiwa kwa level ya mahakama kuu mara 4 na katiba yetu imeshinda. Kuna kesi 4 zimefunguliwa na wanachama tofauti tofauti. Kesi ya kwanza ilikuwa ya waliokuwa wa madiwani wa viti maalum, mmoja wa Tabora tulimshinda. Kesi ya pili ya aliyekuwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Zitto Kabwe, tumeenda mahakamani, katiba yetu imeshinda. Kesi ya tatu ni hii ya waliokuwa wabunge 19 mahakamani tumeshinda. Na kesi ya 4 ilishtakiwa bodi ya wadhamini nakumbuka. Kwa hiyo katiba yetu imekuwa proven kwamba ina mlolongo, ina hatua kwa hatua, kila jambo lina mchakato wake ndani ya katiba yetu.
Na kamati kuu hii ya leo inajadili kuhusiana na wale wabunge 19.
Wale kwanza ni nashukuru kwa hilo swali, ni swali zuri. Kwanza ikumbukwe wale waliokuwa wabunge 19 bado wanaendelea na kesi mahakama ya rufani, kwa sababu walikata rufaa baada ya hukumu ya mahakama kuu. Wao walichukua notisi ya kukata rufaa mahakama ya rufaa. Sasa hatuwezi kuwajadili watu ambao wako mahakamani wamekishtaki chama, alafu sisi tuendelee kuwajadili huku bila kusubiri hatma ya rufaa yao mahakamani. Kwa hiyo hata hiyo ajenda haiwezi kuja kwa sababu hili jambo liko kwenye mikono ya mahakama ya rufani hapa nchini. Kwa hiyo sio sehemu ya mjadala wala ajenda zetu, kwa sababu ni jambo ambalo Tunapambana nalo kwa jopo letu la wanasheria huko upande wa mahakamani,
Likimalizika ndo linaweza likarudi.
na likimalizika linaweza likajadiliwa. Sasa swala eti wanaweza kurudi, wanarudije? Katiba yetu kama nilivyosema ina kifungu cha kanuni, nafikiri ni cha 6.4.2 kama sikosei, kinaeleza mchakato mwanachama aliyefukuzwa na kamati kuu anawezaje kurudi kwenye chama. Mchakato wake uko hivi: aliyefukuzwa na kamati kuu ataandika barua ya kuomba kurejeshwa kwenye chama. Kamati kuu itachunguza maombi yake hayo, alafu itapeleka ripoti yake kwenye baraza kuu, kwa sababu chombo kilichomfukuza hakiwezi kumrejesha. Kwa hiyo hawa walifukuzwa na kamati kuu, baraza kuu likaridhia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anayeweza kuwarejesha chombo cha juu zaidi ya baraza kuu ni mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo watu wajue huo mchakato. Yaani sio kwamba mtu anaondoka leo, kesho anaamka asubuhi anasema nataka kurudi. Hapana, lazima utueleze kwa nini ulifukuzwa. Je, zile sababu za kukufukuza bado zipo au hazipo? And then ndio huo mlolongo, na wala hakuna kiongozi mmoja anaweza kutoka kesho akasema naenda kuwapokea. Lazima wafuate huo mlolongo, na uko kwenye katiba yetu.
Na kwa maslahi ya chama chenyewe, mnadhani mtawahitaji kama watapita hivyo kwa ajili ya uchaguzi ujao?
Wakimaliza kesi yao sasa na wakafuata huo utaratibu, vyombo vyenye maamuzi kama nilivyotaja huo mlolongo ndio vitakavyoamua. Kama baraza kuu na mkutano mkuu wakiamua, wao wataamua wakati huo baada ya kujiridhisha kwamba wanawahitaji au la.
Tuzungumze tuhuma ambazo zimetolewa na mchungaji Msigwa ambaye ameondoka Chadema na kwenda Chama cha Mapinduzi, akisema kwamba kuna ukiukwaji mkubwa sana ndani ya Chadema, moja ikiwa kwamba mwenyekiti hataki kuzungumza na baadhi ya wanachama ndani ya chama. Tuhuma nzito sana hizo.
Kwanza niseme tu tumemsikia aliyekuwa mwanachama wetu Mchungaji Msigwa ambaye baada ya kushindwa uchaguzi wa ngazi ya kanda kule Nyasa ameamua kuondoka na kwenda.
Anasema hakushindwa kwa kidemokrasia. Mwenyekiti amemtuhumu mwenyekiti kwa kutaka kumweka mtu wake.
Mtu yeyote akishashindwa uchaguzi hakosi wa kumsingizia. Sasa yeye anatoa hizo tuhuma kwamba hakushindwa kidemokrasia, lakini amekuwa mwenyekiti kwa vipindi viwili tofauti, miaka 10. Kipindi hiki wanachama wa Nyasa walipiga kura wao, mwenyekiti Mbowe wala hakuwepo wala hakupiga kura. Nafasi ile sio ya kuteua, alishindanishwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Kampeni zikawa nzito kwelikweli, akashiriki hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, akajieleza ukumbini, akaomba kura, kura zikapigwa, zikahesabiwa wazi mbele ya mkutano mkuu pale, zilihesabiwa pale mbele. Mimi nilikuwepo, sehemu ya wasimamizi wa uchaguzi nilikuwepo. Tumehesabu kura, matokeo yametoka, akaridhika, akatoa hotuba ya kumpongeza aliyemshinda, akamkabidhi kijiti. Lakini baadaye ametoka sasa, anaanza kusema aliyemsababisha akashindwa ni mwenyekiti. Kama mwenyekiti ana uwezo wa kuamrisha wanachama wote wa Nyasa viongozi wasimchague Msigwa na wakamtii, kwa kweli huyo ni mwenyekiti sawa sawa.
Anasema ni mwenyekiti ambaye ana nguvu ya kuweza kutoa maagizo.
Na chama chetu hakiwezi kuongozwa na mwenyekiti dhaifu ambaye hana nguvu ya kutoa maagizo, kwa sababu hiki ni chama cha siasa.
Kwa hiyo maagizo yalitolewa asichaguliwa.
Hajatoa maagizo, ni mtu anatafuta tu nani wa kumsingizia baada ya kushindwa. Kwa nini hakutoka mwaka jana, mwaka juzi? Alikuwa mwenyekiti wa kanda na Watanzania wafahamu
Na ndicho anachokishangaa hicho, kwamba amekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu pale, kwa hiyo ana umaarufu wa kutosha.
umaarufu. Wananyasa ndo walimpima. Je, kwa kipindi hiki cha miaka 10 ametuongezea nini? Ni kwa nini tuendelee kuwa naye au sasa tuweke mtu mwingine ambaye amekuja na vitu vipya vya kuongeza? Kwa mathalan, mgombea mwenzake aliahidi kwamba kipaumbele chake cha kwanza ni kuhakikisha Nyasa inakuwa na ofisi ya kanda. Yeye Msigwa haamini kwenye kuwa na ofisi, anasema chama ni mioyo ya watu. Sasa mwenzake wale wakaona hapana, tunakutana wapi? Hiyo hoja iliwashawishi wengine wanaoamini kwenye taasisi kwamba ni pamoja na kuwa na ofisi, eneo la kukutana.
Sasa alizidiwa kwa hoja, alizidiwa kwa mbinu za kampeni. Sasa hivi ameshakwenda huko alikokwenda, wala hatutaki kumzungumzia sana kwa sababu haongezi chochote, haongezi thamani yoyote. Na angekuwa mwenyekiti mwenye nguvu, huwezi mwenyekiti wa kanda ukaondoka peke yako.
Kasema ataondoka na wanachama wengi tu.
Aliahidi hivyo na akasema tarehe 20 mwezi wa 7 ataondoka na wanachama 300 Iringa. Alifanya mkutano wa hadhara Iringa tarehe 20 mwezi wa 7. Hao wanachama walionekana. Sasa huwezi ukawa mwenyekiti wa kanda miaka 10 huna wafuasi wa kukufuata, afu akajaribu kuaminisha watu kwamba bado alikuwa na nguvu. Mzee Edward Lowassa alipoondoka CCM na kuja Chadema, nguvu yake ilionekana, alitoka na watu. Huo ndio uongozi wenye ushawishi. Sasa huyu ni mwenyekiti wa kanda ambaye ameshindwa kushawishi hata wale watu wake wa karibu waliokuwa wanafanya nao kazi wakamuunge mkono. Sasa hiyo iwaonyeshe tu Watanzania kwamba hivi ni kwa nini watu wa Nyasa kama ana hizo nguvu anazosema anazo hakuweza kuwashawishi akaondoka nao. Hata viongozi basi watatu, wanne, watano hivi wa wilaya au hata wilaya yake pale Iringa mjini, kata yake ya Kihesa pale anakoishi, hata viongozi wa kata anakoishi wanamwangalia.
Mlishtuka sana alipotangaza kuondoka.
Hatukushtuka kwa sababu hata kauli yetu ya kwanza kabisa tulisema lilikuwa swala la muda. Chama chetu kina mfumo wake wa kupata taarifa za wanachama, viongozi na makada. Kilishapata taarifa, tulikuwa tunasubiri ni lini muda utafika wa yeye kutangaza kuondoka. Ndio maana chama tumeendelea na shughuli zetu. Ingekuwa ni swala la kushtuka, mngeshakiona chama kimeenda Iringa kwenda kuwa consolidate wale wanachama, kuwakusanya. Lakini chama hakikufanya hivyo kwa sababu mifumo yetu ilishakuwa na taarifa. Ndio maana wanamwacha ameenda na safari yake.
Na anatoa tuhuma nyingi sana dhidi ya mwenyekiti kwamba anahodhi chama, hafati kanuni na misingi ya chama cha Chadema na demokrasia hakuna ndani ya chama. Nyinyi mnasema nini kuhusiana? Ametoa tuhuma nyingi sana dhidi yenu na mwenyekiti.
Kwanza niseme tu, tuhuma dhidi ya mwenyekiti anazotoa Msigwa leo, hakuna tuhuma mpya. Aliyekuwa mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe mwaka 2019 alipogombea uwenyekiti wa chama taifa, yeye na mwenyekiti Mbowe alitoa tuhuma hizo hizo kwamba Mbowe anahodhi chama.
Kwa nini zinajirudia sasa?
Mbowe amekuwa mhimili wa chama hiki. Sasa kila anayetoka ili aonyeshe thamani yake anapambana na Mbowe, anajaribu kumchonganisha Mbowe ili Mbowe akate tamaa.
Kwa nini zinaenda kwa mwenyekiti na haziendi kwa makamu mwenyekiti au katibu mkuu?
Ndio hiyo nasema sasa.
Tuhuma kama hizo
Unajua kuna ile kwamba shughulika na mchungaji kondoo watatawanyika. Kwa hiyo hapa anashughulika na mwenyekiti, akijua ukishamalizana na mwenyekiti hao wengine watatawanyika. Kwa hiyo yeye anajaribu kuhangaika na mwenyekiti kwa tuhuma za uongo kabisa. Mathalan, kwa mfano anasema fedha za Chadema Digital zinaingia kwenye akaunti ya Mbowe Kenya. Uongo tena wa aibu, kwa sababu mwanachama hata Kikeke leo ukiamua kujiunga na Chadema unatumia simu yako, sawa?
zinaingia wapi?
Unaingia kwenye app ya Chadema Digital, unajisajili wanachama, unalipia shilingi 2500 zinakwenda benki ya CRDB, na CRDB wanakujibu, wanakupa na receipt kwenye simu yako. Na hiyo account ni ya chama, ni account ya chama.
Akaunti ya chama sasa.
Sasa mtu anapoibuka na tuhuma kama hiyo, unashangaa huyu mtu, kumbe bahati mbaya kamati kuu tulikuwa na mtu ambaye haelewi haya mambo. Kila kamati kuu hata ya leo inayoendelea tuna ajenda ya taarifa ya fedha, na Chadema Digital ni kitu ambacho huwezi kuficha kwa sababu takwimu zake ziko mtandaoni, wanachama ni wangapi, waliolipia ada ni wangapi. Kwa hiyo unazidisha mara 2500, unajua zimeingia kiasi gani. Yaani ni kitu ambacho ni bahati mbaya anaongea uongo ambao mwisho wa siku jamii yenyewe Itamthibitisha kwamba ni muongo, kwa sababu akichukua simu yake, mtu yeyote hata ambaye sio Chadema anaweza akatesti tu apoteze 2000 yake na 500, ajiunge na Chadema aone kama hizo pesa zinakwenda Kenya. Zinaingia akaunti ya CRDB.
Na Msigwa mwenyewe amekuwa akilalamika kwamba kila akijaribu kuwa na mazungumzo na mwenyekiti, amwambie malalamiko anayoyaona ndani ya chama, anakosa kukutana naye. Mwenyekiti hataki hata kuonana naye alikuwa wakati yuko ndani ya chama.
Msigwa ni muongo. Na niwaombe tu ninyi mnaweza mkafanya utafiti. Fuatilieni picha za vikao vya Msigwa. Alikuwa Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Msigwa, Lema, Mheshimiwa Heche na Wenje. Wamekutana na mwenyekiti zaidi ya mara 5. Wamekaa vikao Arusha na picha walirusha. Wamekaa vikao Machame nyumbani kwa mwenyekiti. Wamekaa vikao Dar es Salaam. Wamekaa vikao Morogoro mwaka jana, wakijaribu kushawishiana mambo mbalimbali. Sasa Msigwa anaibuka leo anasema mwenyekiti hataki hata kumuona. Ni muongo, hata wenzake wanamshangaa kwa sababu alishiriki hivyo vikao.
Kipi kimemuondoa unadhani Chadema?
Msigwa anapenda sana madaraka. Kwa hiyo alipokosa nafasi yake ya uwenyekiti wa Nyasa, sio mbunge. Kwa hiyo nafikiri hicho kikamsononesha, akapata fadhaiko.
Lakini sio kwamba ameahidiwa madaraka Chama cha Mapinduzi.
Basi ndio hiyo sasa, kwa sababu kama anapenda madaraka, na wenzetu huwa wanatusoma, watu wa upande wa pili wanatusoma kila mmoja, huyu ni nini, udhaifu wake ni nini. Wakishajua udhaifu wako wanaingia hapo hapo. Kwa hiyo uwezekano kwamba ameahidiwa madaraka ni mkubwa sana, kwa sababu anapenda.
Mwenyewe amesema hajaahidiwa nilivyozungumza naye.
Ni swala la muda, kwamba hajaahidiwa ameahidiwa ni swala la muda. Tusubiri PDF litakalotoka karibuni, hiyo itathibitika kwamba aliahidiwa au kuahidiwa. Lakini kwa sababu ni mtu anayependa madaraka, wenzake wamemsoma wakapitia hapo hapo.
Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu mwakani. Mmejiandaa vipi?
Ni kati ya ajenda za kamati kuu inayoendelea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Tunaendelea kuzijadili, tunaendelea kujiandaa, na baadaye baada ya kikao tutatoka na maazimio kwamba ni hatua zipi ambazo tunakwenda kuchukua. Kwa sababu kwa kweli kwenye ajenda hizo kuna hatua ambazo tunakwenda kuchukua kama chama. Sasa hiyo nitakuwa ninatanguliza maazimio ya kamati kuu, lakini kwa sasa secretariat, mimi ni mjumbe, ninajua mapendekezo tuliyopeleka. Kwa hiyo kamati kuu ikiaridhia itakuja hadharani na kueleza ni hatua gani tunachukua, lakini kwa hatua ya sasa tunawataka wanachama wetu waendelee kujiandaa, waendelee kutafuta wagombea wazuri kwenye ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa kwa ajili ya kuendelea na uchaguzi. La pili, kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura, tunawahimiza wanachama wetu waendelee kujiandikisha na washawishiane kutoka kwenda kujiandikisha, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja kulalamika, oh, mimi nilikuwa namtaka mgombea wa chama changu lakini haendi kupiga kura. Malalamiko hayo hayana maana. Wajitokeze wakajiandikishe, wawe na uhakika wa kwenda kuchagua yule mtu anayemtaka.
Katika uchaguzi mkuu ujao, bila shaka utakuwa mkubwa. Nyinyi mnajiandaa vipi? Kwa sababu ukitizama serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyojitapa na vitu ambavyo imevifanya, nyinyi mtawapa wananchi kitu gani cha kuweza kuwachagua nyinyi?
Miaka yote tumekuwa tukitoa ilani mbadala. Wananchi hawa waliahidiwa mwaka 2020, waliambiwa waliotuchelewesha kwenye maendeleo ni hawa wapinzani. Hiyo kauli ikatembea nchi nzima. Wako peke yao, kuanzia serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, madiwani, wabunge kule Dodoma, wako peke yao. Wanapaswa waende wakawaambie wananchi ni kwa nini ugumu wa maisha umeongezeka zaidi ukilinganisha na mwaka 2020.
Lakini hiyo ni duniani kote.
Hiyo ya dunia, sisi Tanzania wamefanya nini kupunguza hiyo hali? Ni kipi kimoja wamefanya zaidi ya kuona tu ongezeko la kodi na tozo? Sasa hivi kuna kitu kimoja tumekikuta tulipokuwa Tanga, kijijini kabisa. Tulikuwa kijiji kinaitwa kwa Msisi, Handeni, mwezi huu uliopita kwenye ziara ya kaskazini. Wananchi wanatuambia huu umeme wa REA Hatutaki. Kwa nini mimi nikiweka umeme kwenye nyumba yangu kila mwezi nalipa shilingi 1500 kodi ya jengo, jirani yangu hapa ambaye yeye ana jengo tena zuri kuliko langu, lakini hajaweka huo umeme, yeye halipii jengo lake. Kwa hiyo wanaona ni kodi ya kibaguzi inawanyonya. Kwa hiyo tumeikuta field na inafikirisha hiyo hoja kwamba kodi ya jengo analipa yule aliyeweka umeme tu, hata kama wote mna majengo yanafanana. Sasa hivi wanatakiwa wakajibu hizo kodi hizo, hizo tozo hizo. Mwananchi wa kijijini ananunua umeme wa shilingi 3000 alafu unamkata 1500, nusu. Hawa wananchi wetu wana malalamiko mengi sana.
Chadema ina umaarufu kama pengine alikuwa nao miaka kadhaa iliyopita, sasa hivi kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Umaarufu wetu umeongezeka maradufu. Umaarufu wetu umekuwa mkubwa kwa sababu kuna mambo ya kisera, ya kiuchumi ambayo Chama cha Mapinduzi kimekosa majibu. Na sisi ndio watu wenye majibu. Wamebaki peke yao huko vijijini. Ardhi ni mgogoro mkubwa sana kwenye taifa hili. Ardhi kwa ajili ya hifadhi, kila siku mipaka ya hifadhi inaongezeka. Kwa hiyo wanachukua maeneo ya wananchi. Ardhi za vijiji zimeporwa na Chama cha Mapinduzi. Viwanja vya wazi, unafanya ziara, kila uwanja unaogusa unaambiwa ni wa CCM. Wananchi wanasema hapana, huu ni uwanja wetu tangu enzi za mababu. Kwa hiyo hizo hoja hizo ndio hoja tutakwenda nazo kwenye uchaguzi. Lakini hoja kubwa tutazungumza na tumbo la wananchi wetu, kwa sababu wananchi wana shida ya chakula. Ndio maandalizi yetu.
Shukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.